Wewe, hii nyumba yangu mimi, si ndio? Wewe unaniambia utakuja na wageni wako, na mimi siku hiyo nina wageni wangu. Kwa hiyo nadhani wazee wageni wako nitawapokea vizuri kama ambavyo nitapokea wageni wangu. Kama una dimbi utanielewa.
Wanaogopa hujuma.
Bwana, umesikia vizuri hapo makocha wa timu zote mbili, lakini pia na wasemaji wa timu zote mbili wakizungumza ama wakitoa ya kwao ya moyoni baada ya mchezo huo kuweza kutamatika na Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya timu ya Geita Gold. Ino Valentino, kwa ujumla mchezo uliutizama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa una kasi, mchezo ulikuwa una nafasi. Nimependa nilichokishuhudia kwa mara nyingine. Dennis Kitambi ana apply mbinu bora kwenye mechi dhidi ya timu kubwa. Alionyesha ubora wake wa mbinu kwenye mechi ambayo alicheza na Young Africans, japo matokeo yalikuwa upande wao sana, lakini pia ameonyesha uwezo mzuri kwenye mbinu jana wakati anacheza na Simba. Alijaribu kumwaga viungo wengi sana katikati, kwa maana ya jana ukiwatazama Geita walikuwa kwenye mfumo wa 3-5-2. Kwenye ile 3-5-2 ilikuwa inatumia zaidi wing backs, na wale wing backs kwa maana mshambuliaji mlinzi wa pembeni, yani anapanda na kushuka, unanielewa? Lakini nilikuwa napenda umbo lao la baada ya kupoteza mpira. Yani walipokuwa wakipoteza mpira wale wawili haraka sana walikuwa wanarudi ndani pap, wanakuwa viungo saba wanakaba. Kwa hiyo kwenye hiyo namba, kwenye mfumo wa tatu, kwenye mfumo wa 4-2-3-1 ambao Simba waliingia nao jana, kikawaida ni watatu wa Simba na wawili wa Simba, jumla ni wangapi? Watano. Sawa eh? Nakupa namba jinsi ambavyo zilikuwa zinakinzana hapo. Watatu wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji au viungo watatu na viungo wawili wa ukabaji wa Simba, inakuwa jumla ni watu watano, si ndio? Wakiwa wanaenda kushambulia, sawa eh? Geita wale wachezaji wawili wa juu ambao ni washambuliaji walikuwa wanarudi ndani, wanaongezeka na wale watano, wanakuwa jumla wapo wangapi? Saba. Kwa hiyo kwenye saba ni 7 against 5.
Tukautazame mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo kwenye saba inakuwa ni saba wa Geita viungo wakati ambao wanakaba sasa, alafu kulikuwa kuna wachezaji watano wa Simba ambao wanaenda kuwashambulia Geita. Sasa Job Pa Omar alikuwa anajificha sana juu, umeelewa? Lakini nafikiri kwenye ule mchezo sijajua Fred alikutwa na nini, ila Fred angekuwepo angekuwa anawapa maswali walinzi wa Geita, kwa sababu Fred ana uwezo wa kuja kukaba na kupora mali na kumiliki mali, si unaelewa eh? Kwa hiyo Simba kuna mtu alikuwa anachomoka pale katikati anaitwa Chemalon, naye alikuwa anasogea juu kidogo, anawaacha watu wake watatu ambao walikuwa wanalinda, alafu yeye akiondoka anaenda kuongeza namba, wanakuwa watu sita, ili Geita wabaki na mtu huyu ambaye, ili wasisumbuke sana.
Mmoja.
Kwa hiyo kwenye picha ya juu hivi, aerial picture, ukiwaangalia wakiwa Simba wanawashambulia Geita, Simba walikuwa wanaonekana kama wamezidiwa sana na Geita, lakini bahati mbaya ni kwamba wale wawili wa Geita ambao walikuwa wanazidi kwenye 7 to 5, ina maana Geita walikuwa na faida ya watu wawili, ubora ulikuwa unashindwa kuchangamana na ubora wa wachezaji wa Simba. Sio unanielewa vizuri? Sasa hapa ile numerical number ilikuwa haitimii vizuri. Tafsiri halisi ni kwamba Geita walikuwa wakiwavuruga Simba katikati, wakipora mipira, na lengo kubwa la Kitambi Dennis jana ilikuwa ni kupora mipira katikati alafu kuisambaza pembeni haraka sana. Kwa nini pembeni? Pembeni wana watu ambao wanakimbia, wana kasi. Na hata ukiangalia goli la kwanza la Geita lilivyotengenezwa, pasi ambayo iliporwa chini kwenye eneo la kiungo ya chini ya Geita, mpira ukapelekwa pembeni kushoto, alafu wa pembeni kushoto akaamua kufungua miguu. Baada ya kufungua miguu, wale wachezaji wa Simba kwa kuwa tayari wamebaki watatu, ina maana wameubana ule mstari na kuacha mashimo pembeni. Kwa sababu gani? Na wao walikuwa wanashinikizwa na aina ya Geita wanavyochezwa. Sasa Pembeni Simba wamebaki hakuna watu. Maana halisi ni kwamba unashuhudia mtu anapita kushoto anakimbia, anaenda anapiga cross. Wakati wa kushoto anakimbia, wa juu kulia na yeye pia alikuwa anaenda sambamba na yule anakimbia. Ni kama walikuwa wameshika kamba afu wanakimbia kwa pamoja. Umeelewa? Alichokifanya akapiga mpira mrefu sana ambao unaenda kudondoka upande wa pili. Ule mpira umepita mabeki wawili, alafu wakati unapita mabeki wawili kwenye hali ya kawaida ulitakiwa ule mpira wakati unaenda kutua umkute beki namba 3 wa Simba, au kama sio beki namba 3 basi kama ni Zimbwe alikuwa amepandisha beki wakati amesha expand kwenda pembeni na kwenda kucheza ule mpira na sio kumwachia Hussein Abel kwenda kucheza ule mpira. Bahati mbaya mchezaji wa Geita anafika anapiga anaenda kuweka header. Hussein Abel amefanikiwa kuugusa na mkono wa kushoto, anaudaka hivi, unamponyoka, unapiga kwenye mguu wake wa kushoto, unasogea ni kama alikuwa ameassist, alafu unakutana na wachezaji wa Geita ambao walikuwa wanafanya mikimbio kufuatilia ile movement, wanapiga mpira kambani kiurahisi, alafu kulikuwa kuna wachezaji wawili wa Simba.
Simba. Lakini pia hapo hapo Ino Valentino, Hussein Abel kwa kile ambacho amekifanya kwangu mimi lile ni yani sina mtu mwingine wa kumlaumu lile goli ambalo alifungwa Simba zaidi ya goalkeeper.
Of course kila mtu jicho lake la kwanza na lawama yake ya kwanza ni kwa Abel.
Kwa sababu
No doubt, hakuna shida yoyote. Ila mimi naomba niwakumbushe kitu, simtetei, ila nawakumbusha kitu. Abel alifanya kanuni ya goalkeeping inavyopaswa kufanyika. Naomba nieleweke hapa. Alifanya kanuni ya goalkeeper yoyote ambaye anapaswa kufanya kupitia kanuni zao. Sawa? Kanuni ya kwanza, kanuni mama kabisa ya goalkeeper, usije ukatoka kama hauna uhakika wa 100% kukamilisha tukio ambalo unaenda kulifanya. Abel alikamilisha tukio ambalo ameenda kulifanya, ila Abel amecheleweshwa ama amekosewa na walinzi wake. Sio kama naeleweka. Yaani wakati Abel anatoka kwenda, Simba alikuwa sahihi kabisa wale mabeki wawili kwenda kukaa nyuma ya Abel, lakini alipaswa beki mwingine au mchezaji mwingine wa Simba kuongeza namba kwa hawa wachezaji wa Geita ambao walikuwa wanakuja, ili kama Abel mpira utamponyoka basi wao yeye awe mtu wa kwanza kumdisturb mchezaji wa Geita. Tazama mchezaji wa Geita Dani anapiga mpira yuko free. Tena alikuwa na uwezo hata kukaa na ule mpira alafu ajiulize natakiwa nipige wapi, kama wachezaji wenye manjonjo manjonjo kama kuna Bernard Morrison au kina Skudu Makudubela wanafanya kile kitu. Si unaelewa? Alikuwa na uwezo wa kuchagua engo ya kupiga, na hata alipopiga kulikuwa kuna wachezaji wa Simba, lakini alikuwa na uwezo pia wa kupiga sehemu ambako kulikuwa kuna mguu wake wa kulia umenyooka vizuri kabisa.
Yaani of course nasema alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu kwa nafasi ambayo alikuwepo.
You see, umeona sasa.
Mpira ambao umempata kwamba alikuwa na uwezo wa kutoa pasi, alikuwa na uwezo wa kufunga, alikuwa na uwezo pia kudribble akasogelea lango zaidi ili afunge.
Afa akafunga bila hata kutumia nguvu. Si unaona? Sasa hii tafsiri yake ni kwamba kuna maswali Dennis Kitambi alimuuliza Juma Mgunda. Juma Mgunda kuna muda kama mlimwangalia vizuri alimuita mchezaji, nakumbuka ni Sheikh Malone, kama sio Sheikh Malone basi ni kiungo wa chini, si Ngoma, si Kanuti, si nani yule. Aliitwa, afu Juma kuna sura ya kazi aliiweka. Kwa mara ya kwanza namuona Mgunda ana react vile. Kwa mara ya kwanza sikuwahi kumuona Mgunda vile akiwa Simba. Alikuwa anamuelekeza mtu alafu akakaza macho akawa anamwangalia, aliongea maneno machache sana na yule mchezaji akaelewa ile picha ya sura inamaanisha nini. Yes, ni Kennedy Juma Wilson. Alikuwa ni Kennedy Juma Wilson. Alipewa maelekezo lakini sura ilikuwa iko very, yaani kuna ile hata mtoto akiwa anafanya kosa hivi, kuna sura na macho anamwangalia, anajua kabisa hapa nimeambiwa nisifanye.
Au kipindi kile cha utoto.
Au unamwambia wewe, afu unamwangalia unakaza sura na macho, unasema hapa dingi hapa kasha mind hapa.
Au unajua ile mpo nyumbani familia kipindi za utoto zile, alafu amekuja wageni, unajua yani upigwe mbele ya wageni, lakini kuna kitu unakifanya mbele ya wageni, alafu baba au mama anakuangalia jicho fulani hivi, unaona kabisa hapa nimezingua.
Kuna jicho unakatwa. Unajua kabisa shughuli baadaye ninayo. Alafu unajua kabisa baadaye kazi ninayo.
Unatamani yani unakaa unatamani wageni wasiondoke.
Unajua wakiondoka ile fimbo imeniishia.
Yote yote kuna ile kama anakutania fulani, basi tena naye atarudi, mwache huyo.
By the way, niwapongeze pia Simba. Nilikuwa nimekutoka kuambia mwanzoni kabisa. Simba Saido Ntibazonkiza ndio top scorer wa Simba sasa rasmi. Maana baada ya miezi 6 Saido ndo amefikia idadi ya magoli ya Jean Otos Baleke.
Na kawanyamazisha pale.
Baleke alikuwa ndo top scorer wa Simba akiwa na magoli 8 akifuatiwa Saido pamoja na Chama akiwa na magoli 7-7. Jana Mwamba kafunga mawili, kafikisha magoli 9.
Si ndio? Kwenye magoli 9 huyu ndio top scorer wa klabu ya Simba. Saido anatafuta double figure. Amepiga free kick moja kubwa sana. Kwa nini man of the match amekuwa kana mpira ambaye atakuwa ana movement nzuri, lakini zile movement zake zitakuwa ni kwenye final third ya opponent. Si unaeleweka? Final third ni eneo la mwisho la mpinzani wako, hasa tunapokuwa kwenye pitch. Tunaongea kuhusu football hapa. Sawa? Sasa Essomba Onana, goli la kwanza la Simba ilikuwaje?
Kwa mkwaju wa penalty.
Sawa. Penalty kasababisha nani?
Ambao penalty alisababisha alikuwa ni Shomari Kapombe.
Shomari. Kuna watu wanalalamika kuhusu ile penalty. Kwangu mimi ni clear penalty, na niliongea hili toka jana, sijawahi kubadilisha kile ambacho nitakiongea. Penalty ilikuwa clear kwa sababu Shomari alikuwa na asilimia 75 hadi 76 plus. Yaani 75, 76 na kuendelea, kwamba yeye ndio mmiliki wa ule mpira. Sijui unanielewa? Mchezaji wa Geita aliyokuwa anakuja alitamanishwa na ule mpira kwa kutaka kuupiga kichwa, tena kichwa chenyewe ni vichwa ambavyo anapendaga sana kuvipiga Alvaro Morata wa Atletico Madrid, wanasema bichwa mchomo ama wanasema vichwa samaki. Piga kichwa mpira unaenda nje unaokoa. Lakini bahati mbaya sana wakati anaenda kupiga ile heda, Shomari alikuwa anajua kabisa huu lazima atafika, si ndio? Kwa akatega mwili wake, Shomari amepushiwa. Wakati anapushiwa tayari alikuwa na asilimia zaidi ya 75 kwamba yeye ndio mmiliki wa ule mpira kwa muda ule, na kwamba alikuwa na uwezo wa kuugadi ule mpira na kutoa pasi vizuri tu, alafu kuna mtu ambaye alikuwa anakuja nyuma yake anaweza akafunga. Tafsiri halisi ni mpongeze Mdoe, amesimamia kwenye kanuni. Mwamuzi Mdoe alisimama vizuri sana jana kwenye lile tukio. Lakini magoli matatu yote ya Simba yaliyofuata katengeneza Onana. Hakuna anayebisha. Goli la pili ni free kick, si ndio? Si ndio? Sorry, goli la pili ni free kick.
Goli la ni free kick ya inaitwa ile ilipigwa direct free kick na
Onana anakimbia juu, anataka kukati ni kuingia ndani, anafanyiwa madhambi. Saido anaenda kupiga, anaweka mpira kambani. Sawa sawa, eh? Hilo lilikuwa ni goli la 9 la Saido la free kick. La 9 la msimu huu la Simba, lakini ni la pili la Simba jana. Goli la tatu, kumbuka ya foul kafanywa Onana. Goli la tatu ni Saido tena kwenda kwa Mzamiru Yassin. No, ni Saido kwenda kwa no, ni Saido kwenda kwa Mzamiru Yassin pembeni.
Yuko Onana.
Mzamiru Yassin anapewa ule mpira, sio pembeni. Saido, Mzamiru Yassin, Onana anapelekwa mpira pembeni, Onana anaupiga ule mpira ndani V-shape ambayo Chasambi kumbe alikuwa nyuma ya Onana, kulia nyuma kabisa, anakuja anafanya tracking, anapiga ule mpira kwenye engo. Yaani ilikuwa ni mtu kwenye nafasi, mpira kwenye nafasi, mpira kwenye nyavu. Si umeelewa? Goli la tatu, goli la nne ni Essomba Onana tena anahusika. Si unaelewa? Kwa hiyo man of the match ambaye ni game changer ni Essomba Onana. Kwenye tafsiri halisi ni kwamba Simba wamerejea tabia yao ya msimu uliopita kufunga magoli zaidi ya mawili kwenye michezo mitatu ya mwisho. Hii tafsiri inaweza ikawa, nisaidie kuangalia hapo Azam na Simba magoli yao ya kufunga na kufungwa. Inaweza ikawa sasa inaenda kupunguza
Tofauti ni kwamba ya mpaka hivi, yani kwa nikwambie kitu kimoja hii na Valentino na mtu ambaye anatusikiliza, hawa jamaa Simba na Azam, yani vitu vichache sana walivyotofautiana.
uwiano wa kile ambacho kinaonekana.
Wote wamecheza michezo 28. Kila mtu kafunga kashinda mechi 19 kwa 19. Kila mtu ametoa sare mechi 6 kwa 6. Kila mtu amepoteza mechi 3 kwa 3. Kila mtu amefunga mabao 56 kwa 56. Lakini tofauti inayokuja ni kwamba ya kufungwa tu ndio tofauti yao.
Magoli ya kufungwa tu. Azam kafungwa 20, Simba kafungwa 25.
Simba kafunga 25. Yani yani hiyo ndio tofauti yao.
Alama zote 63.
Si umenielewa?
Sasa basi, mechi inayofuata Simba anapaswa kushinda magoli 4 bila kuruhusu goli. Alafu wakati huo aombee Azam aruhusu goli kwenye ushindi wake atakaopata, au Azam asare mazima. Umeona dua hizo zilivyokuwa mbaya,
Na ndio maana watu wamehama uwanja. Wewe nadhani inakuwaje?
eh? Yaani kabato kao kanatamanisha afu kanafurahisha.
Kuna mtu mmoja alishai kuniambiaga, tegemea matumaini kwa mtu ambaye mnafanya naye kitu kimoja, ila usitegemee sifa kutoka kwake.
Sema ni mara chache sana kutegemea sifa kutoka kwa mtu ambaye mpo kwenye industry moja pia.
Iko hivyo.
56 56 20 25 63 63 28 28. He!
Walipofikia hawa.
Yaani vita inaelekea kuwa ngumu sana. Yaani vita inaelekea kuwa vita ya mawe sana. Nakwambia haya vita uwanjani walipiga na watu mawe kwa sababu wamefanana kila kitu.